بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, katika darsa ya sira tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia Ghazwatu Bani al-Mustaliq au kwa jina lingine Ghazwatu al-Muraisi', na tukataja kuwa vita hivi havikuchukua muda mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, isipokuwa ndani yake vita hivi mulikuwa na matukio mbalimbali yaliyotokea, na matukio haya wasababishi wakubwa ni watu waliokuwa wajulikana kama munafiqun, wanafiq, ambao kiongozi wao alikuwa ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Tulisema kuwa kikao cha leo tutazungumzia na kugusia kidogo tu kazi waliokuwa wakiifanya wanafiq kabla ya kudhihirisha Uislamu. Kisha tutazungumzia haya matukio ambayo yalitokea baada ya wanafiq kudhihirisha kuwa wao ni Waislamu. Hivyo dauru almunafiqin kabla ghazwati Bani al-Mustaliq. Tulitangulia kutaja mara kadhaa anna Abdullah ibn Ubay ibn Salul منذ بداية الهجرة قبل أن يتظاهر بالإسلام وبعد أن تظاهر به. Huyu bwana anayejulikana kama Abdullah ibn Ubay, kabla ya kujidhihirisha kuwa ni Muislamu na baada ya kujidhihirisha kuwa ni Muislamu, katika hali zote hizi alikuwa na chuki kubwa sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zaidi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limadha? لأن الأوس والخزرج كانوا قد اتفقوا على سيادته. Aus na Khazraj walikuwa wamechoka na vile vita vilivyokuwa baina yao. Walipigana zaidi ya miaka 40 makabila haya mawili. Haipiti muda mrefu vita vimesimama. Wamemwaga damu nyingi sana baina yao, na fitna zaidi walikuwa wakiweka baina yao Aliyahudi, Mayahudi ambao walikuwa Madina, na hii ni kabla ya kuja kwa Uislamu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika neema ambazo alikuwa akiwakumbusha Aus na Khazraj ni hii neema ya kutumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akiwaambia wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha, walikuwa katika ukingo wa moto, waanguke ndani ya moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa kwa kuwatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na muonaje baada ya kuwaokoa kutoka ndani ya moto, kweli hivi Allah atawaadhibu masahaba? Na ashasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha, Allah akawaokoa. Vipi tena waje watu waseme kuna masahaba waenda motoni? Wende moto gani? Na Allah ameahidi kuwa na akataja wazi kuwa amewaokoa na moto wa Jahannam. Kwa hivyo Aus na Khazraj walichoka na vile vita vilivyokuwa baina yao, wakaamua wachague mmoja wao awe kiongozi wao ili kuzuia zile fitna zilizokuwa zikijiri baina yao. Na wakawa tayari watengeza taji la mfalme, ile kofia ya mfalme ile yatengezwa ili avikwe Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Idh dakhala fihim alislam, mara Uislamu umeingia watu wakamsahau. Uislamu ulipoingia watu wakamsahau Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Fasarafahum an ibn Ubay, Uislamu ukawaondoa Aus na Khazraj kutoka na kumtizama Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Fakana yara anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi istalabahu mulkahu, alikuwa akiona kuwa alinipokonya mimi ufalme wangu ni huyu Muhammad, alipokuja huyu ndio ameniharibia mambo yangu. Na hii ndiyo shari, hii ndiyo shari inayopatikana kwa mtu kupenda ukubwa, mtu kupenda riasa, kuwa lazima atakaye awe kiongozi katika sehemu. Kuna baadhi ya watu hata katika hivi tunavyoishi leo, akiukosa ule uongozi katika sehemu fulani, basi hayuko radhi yeye kufanya kazi, hata kama ile kazi katika ile sehemu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayuko tayari kuifanya ile kazi. Kwa nini? Kwa nini mimi sikuchukuliwa chairman wa committee? Mimi ninawekwa tu member wa committee. Mimi nilikuwa nataka niwe chairman pale. Kwa nini mimi ninafanywa kadha? Kwa sababu hiyo, inshallah iwe ni madrasa, uwe ni msikiti, basi hataki tena ushirikiano kwa sababu amekosa nini? Cheo. Kile cheo amekikosa basi. Na lau kama atapewa cheo pale sehemu kama ile, basi atashirikiana na wale watu. Kwa hivyo haja yake yeye ni kuwa katika mansib, awe watu watamchukulia kuwa yeye ni kiongozi. Na Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa akidhihirisha chuki yake dhidi ya Mtume Muhammad sallam mwanzo alipofanya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla an yatadhahara bilislam, kabla ya kujidhihirisha kuwa ni Muislamu. Na pia alidhihirisha chuki yake dhidi ya Mtume sallam baada ya kuingia katika Uislamu. Siku moja katika masiku ambayo Mtume sallam alikuwa ndio yuanza kufanya hijra kwenda Madina, rakiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan ala himarin liyauda Sa'd ibn Ubada. Alipanda juu ya punda Mtume sallam ili kwenda kumtembelea Sa'd ibn Ubada. Famarra bimajlisin fihi Abdullah ibn Ubay, akapita njiani kuna kikao, yani kama sehemu vigaro wamekaa watu, amekaa pale Abdullah ibn Ubay ibn Salul kabla kudhihirisha Uislamu. Fakhammara ibn Ubay anfahu, huyo Abdullah ibn Ubay akafunika pua yake, chukua kitambara akafunika pua yake. Waqala la tughabbiru alaina, usitutie vumbi bwana, apita hapa tulia vumbi bwana. Yani atafuta maneno ya kuzungumza. Na mpaka leo watu hao wapo, mpaka leo, ambao husimama dhidi ya watu wa haki kwa mambo ambayo hayana sababu yoyote, atafuta tu njia amuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha dhahaba al-khawfu salaqukum bialsinatin hidadin ashihatan ala alkhair, wana maneno ya kuudhi sana. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wewe watutia vumbi bwana, hebu ondoka hapa. Walamma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala almajlis alquran, Mtume sallam akaja pale akawasomea Qur'an kama kuwapa da'wa waingie katika Uislamu. Qala ijlis fi baitik, e bwana wewe kaa nyumbani kwako bwana, usije kutusumbua hapa, wala tuudhina fi majalisina, usituudhi sisi katika mikao yetu. Tumekaa vizuri tupiga story hapa, umekuja na qala Allah qala Allah zako hapa. Maneno kama haya. Hawa hawako hao, hawa si wapo tu. Kuna baadhi ya watu katika vikao vyao wakitajiwa aya ama hadith basi umewaudhi pale. Yani hatuwezi kuambia kuwa we mnafiki we, la, lakini hii si sifa ya Muislamu, si sifa ya Muislamu. Pamoja na kuwa pia mtu atakana apime, usiende kwenye kikao cha watu basi ukakigeuza kikao cha da'wa. Yani munasaba imeingiana ukawalingania wale watu, basi watu wazungumze maneno ambayo ni mubah, hakuna tatizo lolote. Lakini hapa Abdullah ibn Ubay amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijlis fi baitik, wewe bora ukae kwako nyumbani, wala tu'dhina fi majalisina, usituudhi katika mikao yetu bwana. Wa hadha qabla an yatadhahara bilislam, na hii ni kabla hajadhihirisha Uislamu, aonyesha wazi ana chuki dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma tadhahara bihi ba'da Badr lam yazal illa aduwan lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Na baada ya kujidhihirisha kuwa ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ulikuwa salama kabisa na wanafiki wakati Uislamu ulipokuwa dhaifu. Makka hakukuwepo na munafiki hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kuna haja gani ya mtu kujidhihirisha Muislamu ili aadhibiwe, wakati ambapo makafiri ndio walikuwa na nguvu? Hakuna haja ya kudhihirisha kuwa mimi ni Muislamu. La, kule kafiri alikuwa ni kafiri, onyesha wazi mimi ni mushrik, kafir, wala sitaki dini yako. Na Muislamu alikuwa akikandamizwa akiwa Makka, lakini ilipofika Madina mwanzo wakawa hawana nguvu ya yani Waislamu hawana nguvu ya kumfanya mpaka mtu adhihirishe Uislamu. Lakini baada ya vita vya Badr ikawa haiba imeanza kuja kwa Mtume sallam na masahaba. Watu wakawa na hofu na Mtume sallam na masahaba kwa ile nguvu waliokuwa waanza kuipata. Hapa akadhihirisha Abdullah ibn Ubay pamoja na wenzake aliyokuwa na wao, wakadhihirisha Uislamu. Hata baada ya kudhihirisha Uislamu alibaki kuwa ni adui wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini. ولم يكن يفكر إلا في تشتيت المجتمع الإسلامي وتهوين كلمة الإسلام. Na fikra yake ilikuwa haizunguki isipokuwa namna gani atautia udhaifu Uislamu na kuwasambaratisha masahaba wasiwe kitu kimoja hata siku moja. Ajaribu kutafuta fursa yoyote kuleta chuki baina ya mujtama wale waliokuwa wakiwa pale pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yuwali a'daahu, alikuwa akiwafanya marafiki zake maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyote mafahamu kile kilichotokea kwa Bani Qainuqa, kuwa yeye ndiye aliingilia katikati, asitoe hukumu kwa khiana walioifanya Banu Qainuqa kama aliyoitoa hukumu ya Muadh au Saad ibn Muadh kwa Banu Quraidha. Yeye akatetea sana mpaka Mtume sallam kwa ajili ya maslah ya daula ya Kiislamu akawaachilia. Huyu munafiki ndio aliyewatetea. Ikaja Ghazwat Uhud, na nyote mafahamu ile shari aliyoisababisha na khiana aliyoifanya, watafriq baina almuslimin, akarudisha takriban thuluthi ya jeshi la Mtume sallam kurudi Madina katika vita vya Uhud, mwanzo wa vita. Huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul. Na pia akawa aleta faudha katika safu za Waislamu wakati wa vita. Wakana min shiddati makri hadha almunafiq wa khida'ihi bilmu'minin annahu kana ba'da at-tadahur bilislam. Na katika vitimbi vikubwa alivyokuwa navyo huyu bwana baada ya kudhihirisha Uislamu, yaqumu kulla jumua, kila Ijumaa alikuwa akisimama, hina yajlisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lilkhutba, Mtume sallam anapokaa kwa ajili ya khutba, akikaa Mtume sallam kabla ya kuanza khutba asimama yeye, si yeye wasikilizwa, sio? Fayaqulu Hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina adhhurikum, huyu mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yenu, yuko hai. Akramakumullah wa a'azzakum bihi, Allah amewakirimu nyinyi Ansar na kuwapa izza kwa kupitia huyu bwana alivyomtuma kwenu. Kisha waambia fansuruhu wa'azziruhu wasma'u lahu wa ati'u, nusuruni basi na mumheshimu sana na mumsikilize mumtii. Awaambia jamaa zake. Thumma yajlis. Kila Ijumaa alikuwa akifanya hivi, kila Ijumaa ukimuona, subhanallah. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Lakini uovu wao yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Allah yaqul humul adu fahdharhum qatalahum Allah anna yufakun. Na hivi ndivyo wanavyokuwa wanafiki. Ukiliona una jimwili la kisawasawa aweza kupigana jihad fi sabilillah na akanusuru Uislamu, kumbe hamna chochote, hamna kitu, hakuna faida yoyote utaipata kwa munafiki. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa akisema hivi, akimaliza fayaqumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yakhutub. Mtume sallam alikuwa akisimama akitoa khutba kila Ijumaa. وكان من وقاحة هذا المنافق أنه قام في يوم الجمعة التي بعد أحد. Kini huyu alivyomuovu yale aliyofanya katika vita vya Uhud ya kusambaratisha Waislamu katika jeshi la Mtume sallam mpaka kurudi na wale aliorudi na wao katika wafuasi wake ili kuwavunja moyo Waislamu katika vile vita. Ile Ijumaa inayofuata pia asimama atie hadha Rasulullah baina adhhurikum, mpaka mwisho fasma'u lahu wa ati'u, msikilizeni na mumtii. Msikilizeni na mumtii, juzi tu wewe unatufanyia nini hapa? Kwa hivyo akasimama ma'a martakabahu min ash-sharri wal ghadr ash-shani' pamoja na ile shari aliyoifanya kule nyuma na khiana aliyoifanya. Qama liyaqula ma kana yaquluhu min qabl, akasimama kwa ajili ya kusema yale anayoyasema kila siku katika siku ya Ijumaa. Na huku pia ufanyika mambo kama haya. Fa akhadha almuslimuna bithiyabihi min nawahihi, Waislamu wakamvuruta nguo, bwana kebukaa hapa, si juzi tu hapa tufanyia nini wewe? Waqalu lahu ijlis ay adu Allah, keti wewe adui wa Allah. Lasta lidhalika biahlin waqad sana'ta ma sana'ta, wewe si wa kusema maneno haya na umefanya juzi tu yale uliyofanya, alafu watu huna haya ati wasimama wazungumza haya maneno, na juzi wewe umetufanyia khiana katika vile vita, umechukua watu ili kuvunja moyo jeshi la Mtume صلى الله عليه وسلم. Fakharaja yatakhatta riqaba an-nas, akatoka aruka shingo za watu, atoka enda za nkasirika, munafiqa nkasirika. Wa huwa yaqulu wallahi laka annama qultu bujran an qumtu ushaddidu amrahu. Yani jamani, kama mimi nasema shari bwana, mimi nasema maneno mazuri bwana, mwanitoa hivyo, yani mmevutwa kai chini. Kwani mimi nasema nini? Nasema kitu kibaya? Huku yalalamika, huku yatoka. Falaqiyahu rajulun min al-ansar bibab al-masjid, mlangoni akakutana bwana mmoja katika Ansar. Faqala wailak irji' yastaghfir laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rudi Mtume sallam atakuombea istighfar. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum Rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Kwa kibri alichokuwa nacho akasema wallahi ma abtaghi an yastaghfira li, sitaki istighfar yake, natakia nini? Minda zangu. Huyo akatoka. Haya ayafanya baada ya kudhihirisha Uislamu, na alikuwa na ittisalat bi Bani Nadhir yuamiru ma'ahum ضد almuslimin, na alikuwa na mafungamano na mawasiliano na Banu Nadhir ambao walitolewa kabla Bani Quraidha, mpaka akawaambia la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, mpaka kuambia wa in qutiltum lanansurannakum, mkitolewa nyinyi Madina, na sisi hatuishi Madina, sisi pia tutatoka pamoja na nyinyi. Awaahidi nani? Mayahudi. Nafiqu, munafiq mkubwa.
Kisha waambia na mkipigwa vita sisi tawanusuru. Wenyewe hao ni waoga wakubwa hao. Wanafiki ni waoga, kuna kama wao. Tena waahidi watu watawanusuru. Yatosheleza yale yaliyokuwa kijiri pia katika vita vya Ahzab, wakati ya hofu baina ya waumini wakawa wasema wa idh yaqulu almunafiqun. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu wanafiki walikuwa wakisema nini? Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Mtume sallam alivyokuwa akichimba Khandaq, lile jiwe ambalo liliwashinda masahaba akaja yeye kulichimba, akapiga ikatoka cheche ya moto, akasema Allahu akbar, u'titu mafatiha Kisra, kisha Kaisar, kisha Yaman. Asema atuambia kuwa tutawashinda Kisra na Kaisar na tutakwenda Yaman, yani ufalme ama ardhi ya Waislamu itafunguka na tutatawala sehemu kubwa, na hapa mmoja wetu hata haja yake ndogo au kubwa hawezi kutekeleza, namna tulivyotiliwa hofu na nani, na Makuraish na makabila mbalimbali yaliyokuja, wakawa wafanye istihza na maneno kama. Na je, ni kweli Uislamu ulienea mpaka kufika kuwatawala Kisra na Kaisar na kutawala Yaman ama hukufika? Ulifika kama alivyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyoahidi Mtume sallam. Bali ilifika wakati katika daulatul Abbasiyya, Al-Khalifa Harun al-Rashid rahimahullah kana yatahadda as-sahab, wingu la mvua likipita juu yake Baghdad alikuwa akili challenge. Tuseme wingu la pita hapa la mvua kisha lisinyeshe mvua, alikuwa akiliambia ya sahab amtiri haithu shiti, nenda ukamwage mvua yako pale utakapotaka, falan takhruji min mulki, huwezi kutoka nje ya ufalme wangu. Kule utakakofika wewe bado ni chini ya ufalme wangu. Yani kuwa na mtu wa challenge wingu, kuwa kokote litakapokwenda huko halitatoka nje ya nini, nje ya ufalme wangu, itakuwa ametawala kiasi gani cha ardhi wetu. Wakati huo Waislamu walipokuwa na izza waliokuwa nayo, wengi hawafahamu kuwa Uislamu wakati wa daula ya Andalus ulifika mpaka kuingia katika miji ya Faransa, France kule Europe, mpaka huko Kubrus na wapi kote huko Europe walitawala Waislamu, walitawala. Na mara nyingi nikitaja maneno sema sote tuna majukumu ya kujiuliza, tumepita pita wapi vibaya hapa mpaka tukawa hivi tulivyo leo? Pahali gani tulipita vibaya? Vipi leo msikiti mkubwa kabisa wakati wa daula ya Andalus baada ya Haramain, leo uko Spain umewekwa mpaka sanamu ambalo waliitakidi ni sanamu la Yesu ndani ya msikiti. Ukionekana waswali wewe utakoma, utakijua hiki nini. Leo tutazungumza, na nafikiri mshaona mavideo yatembezwa misikiti ambayo yalitoa mfano wa kina al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Tabari, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi. Nyi mwasikia tu wanawavyuoni al-Andalusi akadha. Ile nchi ilitawalwa na Waislamu zaidi ya karne 8, zaidi ya miaka 800. Leo athari ya Uislamu hakuna. Athari ya Uislamu mkaa tu Barcelona, Real Madrid, sijui nini. Kumbe miji mlikuwa mmeitawala nyinyi mkapokonywa. Kazi yenu nyinyi support ni mipira tu, ndo kazi yetu kubwa sisi tulionao. Wala hakuna mtu yakaa chini afikiria. Huyu al-Imam Sarakhsi, kwa nini aitwa Sarakhsi? Hili jina liko vipi? Leo wewe wasupport sijui timu inaitwa Zaragoza, kumbe ndio huo huo mji ambao huo mwanachuoni alitoka huko. Na sehemu ngapi? Hiyo Barcelona ilikuwa chini ya Waislamu, na nyingi na nyingi na nyingi, kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Uislamu utaenea, na wanafiki walikuwa wakifanya istihza, katika vita vya Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, wanafiq kwa hofu waliokuwa nao, hata baada ya kuambiwa yale makundi ya makafiri washakwenda zao washirikina, bado wako wale, haiwezekani wale waende.
Namna walivyokuwa wengi, walivyokuwa na nguvu, waende wapi? Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, wadhania kuwa hawajakwenda. Wa in yati al-ahzabu, na lau kama yatakuja yale makundi ya kufar, yawaddu law annahum baduna fil a'rab, watamani lau kama wao wamekaa huko mashambani mbali kabisa. Yasaluna an anbaikum, waulizia mvipi huko, kwendaje, jamaa wanzidio ama. Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, na lau kama wangelikuwa pamoja na wasingepigana isipokuwa kuchache sana. Imembidi apigane ndio atapigana. Pamoja na kuwa maadui wote wa Uislamu, washirikina, Mayahudi na wanafiq, kanu yaarifuna jayidan anna sababa ghalabati alislam laysa huwa at-tafawuq al-maddi wa kathrat as-silah wal-jaysh wal-adad. Walikuwa wote wajua kuwa ili jeshi la Mtume sallama kushinda katika vita sio kwa sababu silaha zao ni kubwa zaidi kuliko wengine, wala sio kwa sababu idadi ya jeshi lililoko chini ya Mtume sallama ni kubwa zaidi, wana nguvu zaidi. La, wa innama sabab hiya alqiyam wal akhlaq, ni ile dini waliokuwa wameshikamana nayo, tauhid waliokuwa nayo na akhlaq walizokuwa nazo Mtume sallam na masahaba wake, akhlaq za hali ya juu kabisa. Na walikuwa wakijua kuwa asli ya haya yote ni mwongozo wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na walijua hilo kwa miaka mitano vita dhidi ya Mtume sallama, wakaona katika upande wa vita hatuwezi kumshinda Mtume sallam, na la wallah, huu umma haujasimama katika dini yake ukashindwa katika vita hata mara moja. Na ndio maana maadui wa hii dini walipoona kuwa hawawezi kuwashinda katika vita, wakatumia uslubu mwingine katika kuuangusha huu umma, na njia mbalimbali walizokuwa wakizitumia. Silaha ambayo wanafiki waliitumia katika kutafuta njia ya kumaliza hii dini na kuwamaliza watu wake, waliona kuwa si kutumia silaha ya vita. Faqarraru an yashunnu harban diaiya wasi'a, vita ambavyo watakaovifanya sasa, wakaona ni vita vya kueneza propaganda kwa hali ya juu kabisa dhidi din, dhidi ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa akhlaq. Na hadafu ya kwanza kabisa awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si yoyote katika masahaba. Mlengwa wa kwanza awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tueneze uongo dhidi yake. Tukimwangusha huyu basi kwisha, tutaangusha kila kitu, kwa sababu katika upande wa vita hatumwezi. Sasa tutumie propaganda katika kuushukisha Uislamu, watu waone Uislamu hauna maana. Wanafiq kwa sababu walikuwa ndani ya Madina, walikuwa waweza kuwafikia Waislamu kwa sababu karibu na wao, waishi na wao, kwa hivyo waweza kufikia Waislamu. Wakaichukulia ndiyo fursa kubwa sana, akiwa kiongozi wao ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Tuchukulie mfano wa jambo la kwanza ambalo walichukulia katika kutaka kuangusha Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Umm al-Mu'minin Zainab binti Jahsh. Falamma qada Zaid minha wataran zawajnaka. Na ilikuwa imezoeleka katika wakati wa jahiliya kuwa yule mtoto ambaye ni adopted son Kiingereza, mtoto ambaye mtu atamchukua amfanye ni mtoto wake, pamoja na kuwa si mtoto wake alimzaa. Na Mtume sallama Zaid ibn Haritha alikuwa ni kama mtoto wake mpaka kuitwa Zaid bin Muhammad, lakini sio mtoto wake kikweli wa kumzaa, bali ni atabanni, kuwa amemchukua akamfanya ni mtoto wake. Alipomtaliki mkewe Zainab binti Jahsh, manake Zaid alikuwa amemuoa Zainab binti Jahsh, lakini kukawa hakuna masikilizano baina yao. Alipomtaliki Mtume sallama akamuoa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali aliyemuozesha Mtume sallama Zainab ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma qada Zaid minha wataran zawajnakaha, ni sisi ndio tumekuozesha. Na kuna sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hii hukumu. Ilikuwa ni katika takalid za Waarabu kuwa ibn tabanni ni kama mtoto wako uliyemzaa, yani ukiadopt mtoto ni kama uliyemzaa wewe. Kwa hivyo wao walikuwa wakiharamisha mtu kuoa yule aliyemuoa, kama vile ni haramu wewe mtoto wako uliyemzaa kumuoa yule mke wake, sababu yule mke wa mtoto wako sasa ni haramu kwako wewe kumuoa, ni kama binti yako kwa mfano. Kwa hivyo ikawa ndiyo imeenea wakati wa jahiliya. Fakanu ya'taqiduna hurmata halilati at-tabanni ala ar-rajul alladhi tabannahu. Kwa hivyo walikuwa wakitakidi kuwa ni haram kwa mtu kumuoa yule mke wa mtoto wake ambaye amemchukua kumlea akajinasibisha naye. Falamma tazawwaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi Zainab wajada al-munafiqun thulmatayn hasba za'mihim. Alipomuoa Mtume sallam Zainab, wanafiq wakawa wamepata njia mbili za kumkandamiza Mtume sallam kwa madai yao, ili walete faudha baina Waislamu. Ya kwanza, anna zawjatahu hadhi kanat zawja khamisa, huyu ni mke wake wa tano, na Qur'ani yasema mathna wa thulatha wa rubaa. Lakini mkiangalia hizi tuhuma hamzione kama zimfanana na Mashia mpaka leo. Ndio tuhuma zilizofanana na Mashia namna wanavyozungumza masahaba na wanavyomzungumza Mtume sallam. Mtu aweza kushangaa kuwa hawa Mashia wanavyojifanya wawapenda Ahlul Bait, hivyo waweza kumtusi Mtume sallam. Naam, wallah, bali wawakufurisha Ahlul Bait hawa Mashia. Na haya hatuyazungumzi kuwasingizia, mara nyingi hurejelea haya maneno kwa vitabu vyao wenyewe, kwa vitabu vyao wenyewe wayazungumza haya maneno. Kwa hivyo wakaingilia hapo. Kisha pili wakasema Zainab ni mkewe mtoto wake, vipi atamuoa mke wa mtoto wake baada ya kumwacha? Na haya yote Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha katika kitabu chake ayat katika kuyabatilisha. Bali Suratul Ahzab mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakim. Usiwatii hao makafiri na wanafiq, achana nao. Na hapa ndio zikashuka ayat za ahkam, na kuwa suala la kuoa zaidi ya wake wanne ilikuwa ni hasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni moja. Na walikuwa wakifedheheka kila siku wanafiki mpaka Suratu Tauba, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukisoma Suratu Tauba utakuta wafedheheshwa wanafiki, mpaka baadhi ya wanaovioni wakaita Al-Fadhiha. Suratu Tauba ikaitwa Al-Fadhiha, namna ilivyowafedhehesha wanafiki. Ibn Abbas asema hakuacha Allah kusema wa minhum wa minhum wa minhum hatta dhananna annahu lan yatruka ahadan, mpaka tukadhania hapa hapabakishwi mtu, wote wametajwa mle ndani mmoja mmoja. Kisha leo ukiwaambia watu yule mubtadi' hafai kusikilizwa, watu wapiga kelele. Wapiga kelele nini? Qur'ani hii yaweka wazi watu waovu. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Aya zawekwa wazi wazi, watu wajue njia za watu waovu. Mujrimin ni hawa waovu kabisa, wanafiki. Pamoja na kuwa walikuwa wakiaibishwa na kutahayarishwa katika Qur'an, kila wakati wakija na lao Allah ateremsha siri zao na kuwaweka wazi, lakini hawakukoma. Na hapa ndio tutajua ni jambo gani walilolifanya wanafiki katika Ghazwatu Bani al-Mustaliq, ambao lilitupelekea sisi kutanguliza huu utangulizi ambao tumeuzungumza leo. Hayo tutaanza kuyazungumzia kesho biidhnillahi ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.